Sana. Basi niwakaribishe kwa ajili ya neno la Mungu ambalo tutashirikiana leo, na mada kuu yetu ni uchaguzi wa viongozi. Hiyo ndio mada kuu, na mada ndogo ni kuukulia wokovu. Bwana asifiwe, haleluya. Hebu tusome neno letu la kwanza ambalo tulilisoma hapa. Kuna vipengele kidogo tulimisi ili twende pamoja. Amen. Neno letu la kwanza, somo letu la kwanza ambalo tulisoma ni kutoka katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Amen. Nitaenda kusoma tunapoanza. Neno la Mungu linasema hivi: basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Mstari wa pili, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Amen. Bwana asifiwe. Nimesema kwamba mada yetu ndogo ni kuukulia wokovu. Kusudi la somo hili ni kwamba ili Mkristo aone umuhimu wa kukua katika wokovu siku hadi siku, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, akipanda kila daraja. Amen. Wokovu ni nini? Wokovu ni ukombozi ambao kila Mkristo amepata, kuokolewa kutoka katika hatari, kulindwa dhidi ya madhara. Wokovu ni njia ya sisi wa Kristo inayotuongoza katika maisha mapya ya umilele baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tutaishi maisha ya umilele tutakapofika mbinguni kwa Baba yetu. Yaani pilika zote hizi ni kwa sababu tunataka tukaishi maisha ya nini? Ya umilele. La sivyo tungehangaika nini sasa? Yaani baada ya maisha ya hapa duniani tunatarajia kwenda kuishi maisha ya umilele kule mbinguni na Baba yetu. Amen. Haleluya. Hebu nipungie mikono kama tuko pamoja. Amen. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana, mstari huu tunaujua sana, mstari ule wa 16 unasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asifanyeje? Asipotee, bali uzima wa milele. Neno hili tumefundishwa sana na tunalijua mno. Bwana asifiwe. Na mstari wa 17 unasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen. Kwa hiyo Yesu Kristo alitumwa ulimwenguni ili aweze kufanyaje? Kutuokoa. Na na imani hapa kila mtu ameokoka, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kama bado, leo fanya hivyo, kwa sababu kama bado hili somo litakuwa halikuhusu. Utaukuliaje wokovu wakati wokovu huna? Utakuwa nini sasa? Amen. Maana somo letu ni kufanyaje? Kuukulia wokovu. Amen. Haleluya. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Unaukulia wokovu, maana tunatamani sana tukaishi na nani? Na Mungu. Na Yohana 3 mstari wa 10 nasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, si ndio? Haleluya. Hebu tufika hapo haraka haraka, nimefika. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo habari ya wokovu ni kufanyaje? Ni kumjua Yesu. Amen.
Ni kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma. Ndio uzima wa nini? Wa milele. Wokovu tumeupata kwa neema. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 kwamba tumekombolewa kwa neema na tukapata msamaha wa dhambi. Wokovu ni kutoka katika nguvu za giza au utawala wa giza na kuenda katika utawala wa nuru wa Yesu Kristo. Amen. Nuru ya pendo la mwana wake Yesu Kristo. Na kwamba tukishafika huko sasa tunapaswa tufanyeje? Tukue na kumzalia Yesu matunda, na matunda yakae na kuwa watakatifu kama yeye alivyo nani? Kama yeye alivyo mtakatifu. Petro wa kwanza huu, ukirudi nyuma sura ya kwanza katika ule mstari wa 15 na wa 19. Tumeokolewa. Ukisoma ngoja tuanze mstari wa 15. Bwana asifiwe. Anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mstari wa 17, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Kwa hiyo hapa tuko wageni, si ndio? Tumesema uzima wa nini? Wa milele mbinguni. Kwa hiyo sisi sio wa hapa. Amen. Sisi si wakazi wa hapa. Mstari wa 18 anasema, nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha, dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Kristo. Wapendwa, wokovu huu tunaoongelea huu haujapatikana kirahisi rahisi. Ilimgharimu Yesu wapi? Kalvari, ili tuokoke, ili tuokolewe, ili tuupate. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo mchezo, tumeupata kwa gharama. Tumekombolewa kwa vitu, si kwa vitu viharibikavyo, si kwa dhahabu wala fedha. Hatujaununua, si ndio? Tumepata kwa nini? Kwa neema ya Yesu pale Kalvari. Tumekombolewa kwa vitu vya thamani. Na ndio maana Petro akasema, wekeni mbali uovu wote, kwa sababu kama umenunuliwa kwa vitu vya thamani, kwa nini sasa uendelee kwenye maisha ya uovu? Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Huu ndio wokovu, hii ndio thamani ya wokovu ambao tumeupata. Tunapaswa kuukulia, kukua, kwenda ngazi hadi ngazi. Wokovu. Ndio maana anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili muweze kufanyaje? Kukulia wokovu. Kukua katika wokovu ni step. Unapoanza, unapozaliwa mara ya pili, unapookoka, unakuwa kama mtoto. Ndio maana Paulo akasema katika ile Wakorintho, akasema sikuwachukulia nyinyi kama watu wazima, sikuwapa chakula kigumu, maana nilijua nyinyi bado ni watoto. Amen, haleluya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja wana wa Mungu, na kule nje mnanisikia? Amen, haleluya. Kwa hiyo wokovu tumesema kwamba tumeupata kwa neema. Haleluya. Tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Kwa hiyo sasa tuachane na uovu. Ukipata maono unaenda kwanza wapi? Kwenye baraza. Isaya 23. Haleluya. Bwana asifiwe. Isaya 23 mstari wa 18.
Asifiwe. Isaya 23 mstari wa 18. Mbona tofauti? Ngoja nitautafuta huu mstari vizuri. Unasema unaenda kwenye baraza la Mungu. Huu mstari tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unapoenda kwenye baraza la Mungu, unaenda kusemezana naye, kuongea naye, hata kama umepata maono, hata kama umepata siri za Mungu, unaenda kusemezana naye na kumwambia na kuongea. Na hicho kitu kinafanya na nani? Na mkubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kinini kinachofanya watu wasikue ni maisha ya dhambi. Mtu wa Mungu, maisha ya dhambi, maisha ya kujichanganya. Kwa hiyo nimesema kwamba epuka kuishi katika maisha ya dhambi, matendo ya mwili. Ukiendelea utabaki kuwa mtoto kiroho, ingawa kimwili unaweza kuonekana kwamba ni mkubwa. Kama tulivyosema katika kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza, nasema basi wekeni mbali uovu wote, hila yote, unafiki wote, masingizio yote. Bwana asifiwe. Hivi mtu ambaye ana uovu ni mkubwa ni mdogo? Mdogo. Kwa hiyo ngoja nikisema uovu ni wa watoto. Amen. Ukiwa mkubwa, umekuwa umekunywa maziwa yasiyogoshiwa, neno la Mungu limekaa, hautafanya uovu. Hila ni za watoto, watoto ndio wana hila, sio mtu mkubwa. Unafiki, husuda, masingizio. Bwana asifiwe. Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Hebu tufike hapo. Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Amen. Na wote tuna Biblia, najua tutafika. Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Hayo ndio matendo ya mwili ambayo mtoto wa Mungu hupaswi kuwa nayo, na kama yapo, kuanzia leo ondoka huko, si kwako. Amen. Haleluya. Tumefika wote. Wagalatia 5 mstari wa 19 anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Uasherati. Mtoto wa Mungu anakuwa mwasherati tena? Uchafu. Mtoto wa Mungu anakuwa mchafu. Ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi. Unajua kuna wengine ni wachawi na yuko kanisani. Mambo ya aibu kabisa. Unakuja kuloga kanisa la Mungu, wewe utaweza? Haleluya. Uadui, wengine ni waadui, wako kanisani hawasalimiani na au kwenye kwaya hawasalimiani. Wewe. Haleluya. Ugomvi, mwingine ni mgomvi tu pasipo sababu. Wivu. Yaani ukiona mtu kafanya hivi basi roho inakunyonga. Hasira. Yaani ukimgusa ili nimeshalisema. Fitina, anachonganisha watu. Amen. Faraka, anafarakanisha watu. Uzushi, akizua kitu mtashangaa. Husuda, ulevi, yaani umetoka kwenye pombe unakuja kanisani, wewe ungelala tu. Unanukisha kanisa, unalinukisha pombe. Ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Habari ndio hiyo. Yaani hapa hamna kuchenga chenga, hamna kumunyamunya na kumtia mtu moyo. Hatutiani mtu moyo. Kama haya matendo nayo tubu. Sasa nahubiriwa hapa kila siku, nashinda nini kutubu na kuyaacha? Hautaingia mbinguni.
Na ukisoma ile Ufunuo 8, Ufunuo 21 mstari wa 8, anasema bali waoga. Bali waoga na wenye nini? Koja. Sehemu yao ni wapi? Hey. Sasa wewe umekuja kanisani kila siku unaendesha gari, gari linamaliza mafuta, kumbe hata kutubu hujatubu, mwisho wake ni ziwa la moto. Ngoja nimefika hapo. Bali waoga na wasioamini, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi, wametajwa huko, na hao waabuduo sanamu na waongo. Kumbe na waongo, umeona wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na hii ndiyo mauti ya pili. Wana wa Mungu, hebu tutubu, tubu, tubu, tubu. Maisha ya dhambi yanakunyima ujasiri, huwezi kwenda mbele za Mungu. Tubu. Na ndio maana tunapoanza kuomba, hata sala ya Bwana, utusamehe makosa yetu, ile ni toba. Unapoenda mbele za Mungu, cha kwanza omba toba, tubu, ili Mungu kwa sababu Mungu wetu ni wa neema sana. Na ndio maana ile Isaya 43 mstari wa 25 mpaka 26 inasema yeye ndiye afutaye makosa yetu, anafuta tena, anasema yatakuwa mbali kama ilivyo magharibi na mashariki. Maisha ya dhambi huwezi ukapata nguvu ya kusoma neno wala kuomba, wapendwa. Amen. Ninapohitimisha somo hili, cha kwanza nakwambia hivi, mpendwa wangu, tubu, geuka, kaa tayari kumlaki Yesu mawinguni, wewe na familia yako. Usiache wa familia yako hata mmoja. Amen. Wokovu ni wa bure. Yesu alimaliza pale Kalvari, hakuna gharama, hauuzwi. Yesu anarudi kukusanya mavuno. Kuna siku mavuno yataisha, na Yesu anakuja kukusanya nini? Ngano. Na magugu yanatupa wapi? Kwenye moto. Sasa usiwe sehemu ya hayo. Amen. Anakuja mwana wa Mungu kulichukua kanisa. Tunapoendelea na maisha haya ya wokovu, tunapaswa tuukulie wokovu, tusibaki watoto. Na sisi hapa Kizota, makao makuu ya nchi, tena dayosisi ya Kati, tunatakiwa tukue kiroho. Mtu akifika hapa, na tunajenga kanisa hilo ni zuri hilo, mtu akiingia humo alafu wanaabudu watoto itakuwaje? Hapaeleweki. Amen, haleluya. Tunapoendelea na ujenzi tujenge, maana tunajua tunaukulia wokovu ili tuwalete wengine kwa Yesu. Ukiwa mtoto uweze ukahubiri, ukaenda kuhubiri Injili. Amen. Tuweze kuwaleta wengine kwa Yesu na tujae humo kabla Yesu hajarudi. Yesu akirudi basi tunaenda zetu kwetu wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi nitoe nafasi, kama hujamwamini Yesu, haya yote tunayoongelea wokovu, wewe utakuwa haukuhusu. Leo mwamini Yesu, ipeleleze wewe mwenyewe, unajijua maisha yako. Kama kuna changamoto unaona hapa sijakuwa. Kuna neno tu kwa sababu ya muda wetu sitasoma, inasema kwamba ukue ufikie kile kimo. Paulo aliwaambia haujafikia katika Waefeso kufikia kile kimo cha Kristo cha utimilifu, ambapo utakuwa mkubwa na Mungu ataona mtoto wangu yule ameshakuwa mkubwa, atakushirikisha siri zake na maono na mafunuo. Na Yesu sasa hivi karibu anarudi mafunuo. Amen. Anatafuta watoto wake ambao wameshakuwa wamefikia nini? Kimo. Kwa hiyo hatujafikia kimo. Kama unaona kabisa kwamba yaani mimi ndio mtoto, yaani saizi sijui ndio natambaa au sijui bado nanyonya tu kwa mama, hata kuongea siwezi, naongea da da da, hata ba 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 ndio. Basi leo tumwombe Mungu wewe upate maziwa yasiyo nini? Yasiyogoshiwa, uanze upya, soma neno la Mungu kila siku, omba na Mungu wa mbinguni alivyo mwingi wa rehema atakusaidia. Lakini kama umejichanganya, fika mbele za Mungu, tubu. Mungu wetu ni mwaminifu.
Anasema atatusafisha dhambi zetu hata zitapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama nini? Kama theluji. Yeye ni mwema na mwaminifu, hata kuacha. Amen. Hebu simama kwa miguu yako. Hebu tusimame wote kwa pamoja. Wewe unayajua maisha yako, unajua hapo ulipo,